Si ni kazi hiyo? Kwa hiyo kama ni kazi basi tusiingie hapo kweli ama tuache. Tuendelee. Haya. Kura za moja moja zimekuwa 86. Alafu Askofu Geoffrey Genge amepata 10. Gecha. Dr. Praise God Mgonja amepata 62. Askofu Raphael Mwachimu amepata 64. Reverend Simon Mwakiliku amepata 140. Dr. Dennis Livingstone amepata kura 991. Dr. Joshua Wawa amepata kura 1932. Sasa hapa tuna kazi ya kufanya. Amen. Tuna kazi. Ninaomba hivi, ninyi mtaamua, mnisaidie na wafanyikazi wangu hawa, sawa? Ikiwa mnapenda turudie kwamba sikiliza, sikiliza. Usikilize kabisa. Kwa sababu wapiga kura wamekuwa waliopiga kura 3473. Kwa hiyo kwa wasomi ambao mpo mnajua kila mmoja anataka mpaka theluthi hii itokee. Sasa ndio nikasema kwamba ikiwezekana tunaweza kuamua turudie ya Dennis na Joshua Wawa. Huu ni uamuzi wetu sisi sote. Mnipe jibu. Wapite hivyo. Sasa ninauliza hivi, turudie ama wapite hivyo? Basi. Basi. Wonderful. Wale mnasema kwamba Joshua Wawa apite. Hao ni majority. Na wale wanasema turudie ni wangapi? Basi watu wote wanasema Joshua Wawa amepita. Amen. Tusimame tumshukuru Mungu, tusimame. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mwinulie Bwana mikono, mshukuru Mungu. Kubali tu Bwana akuhudumie, kubali sana. Kubali kabisa Bwana akuhudumie, moyo wako uwe salama. Hakuna chochote umepoteza, kubali kabisa. Kubali kabisa. Na timu yangu ya hapa nyuma tuinue tu mikono tushukuru Bwana kila mmoja. Bwana Yesu, nakushukuru Bwana. Asante kwa sababu kazi hii ni yako wewe, na umetupa nafasi Bwana kuwadhibitisha wale ambao mwenyewe umewapenda. Kipindi kilichobaki Baba, nakabidhi mikononi mwako, utusaidie tunapoendelea.
Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Tuketi. Na wenye vikapo sasa, nafasi ya tatu natangaza tunapoianza sasa ni ya katibu mkuu. Nafasi ya tatu ni ya katibu mkuu. Sema amen. Turudi kwa kazi yetu, kwa meza zetu, vitu viendelee, tukae.
Kila mmoja kwa lugha yake, Roho alishuka, alishuka katikati yao.
Wakaanza kunena kila mmoja kwa lugha yake. Roho wa Bwana alishuka katikati yao. Wakaanza kunena kila mmoja kwa lugha yake. Roho wa Bwana alishuka katikati yao. Wakatamka kila mmoja kadiri Bwana alivyowajalia.
Tumechagua askofu mkuu, tumechagua makamu askofu mkuu.
Roho
Sasa hivi tumeelekezwa na msimamizi wa uchaguzi, tunachagua katibu mkuu au majina ya watu wawili ambayo tayari tumewashawapata kuwa viongozi wetu. Usiandike jina lake. Asante, Bwana akubariki.
wakaanza kunena kila mmoja kwa lugha yake. Roho wa Bwana alishuka katikati yao. Wakatamka kila mmoja kadiri Bwana alivyowajalia. Roho wa Bwana alishuka katikati yao.
Yeye.